Hii dawa kweli. Kuna daa na ile daa ya kushtuka ile. Kuna daa inaunganishwa Dar es Salaam, lakini kuna daa na daa hatari. Maana ushaibiwa, ushanyang'anywa, ushadanganywa, ushatapeliwa. Ilikuwa sio sifa yake. Haya yote kwa sababu ya maadili, kukosekana maadili. Dar es Salaam, Allahu Akbar, mji wenye amani, nyumba ya amani hapa Dar es Salaam. Imeitwa jina ambalo la peponi. Sikiliza kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Allahu Akbar. Sio Dar es Salaam hii, nakupa mfano tu. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu anatuita twende kwenye nyumba ya amani, twende kwenye jiji la amani, twende kwenye makazi ya amani ndani ya pepo. Kwa nini Dar es Salaam iitwe Dar es Salaam alafu amani kuwe hakuna? Nikisema amani kuwe hakuna, si kama labda watu wanauana, msije mkanishtaki bure. Ninayosema ule uaminifu. Viatu si msikitini tukiingia, viatu tunaweka kwenye nailoni. Sasa mtu akisikia kacha kacha, halo nani huko huko kwenye swala, ese viatu vyangu bei ghali. Swala zina wasiwasi kwa viatu tu, viatu tu. Kule Zanzibar aliingia mwizi msikitini, na wale wengine wakaangalia kwanza, vipi pako shwari shwari. Akachukua viatu vyote ameweka kwenye, akaweka kwenye mfuko vyote, hakujali chochote. Anaona kama kapata. Tunawaambia wale wateja, wateja mkome kufanya ufisadi, ufisadi sio wateja mkome kufanya ufisadi. Mpaka kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu mnakwenda kuchukua saa. Anatandika mtu masafu zile, alafu anakanyaga, anaondoa saa ile kwa juu. Yani wanafanya mchezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.